Kwanza ni siku muhimu kwa maana hiyo ya Aprili 26, tukiadhimisha siku hii muhimu kabisa kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na taifa hili, lakini pia ni siku ambayo tumeitumia kwa namna hii kufanya shughuli mbalimbali za usafi katika maeneo yetu. Hapa tulipo ni hospitali ya Vijibweni ambapo sisi kwa pamoja watumishi, wananchi na wenzetu kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania tumeshiriki kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba tunalisafisha ile eneo vizuri. Lakini kikubwa zaidi na kizuri zaidi ni kwamba siku hii kitaifa inaadhimishwa kule Dodoma, lakini katika maeneo yote ya Tanzania kumekuwa na shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea katika kuadhimisha siku hii. Na sisi kama Kigamboni hatukuwa nyuma, kwa hiyo tumeamua kufanya usafi katika maeneo mbalimbali ya wilaya yetu katika kuadhimisha siku hii muhimu sana. Wenzetu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania pamoja na wananchi wengine wametawanyika katika maeneo mbalimbali. Sisi tuko hapa hospitali ya Vijibweni, lakini kuna wengine wako kwenye masoko mbalimbali, kuna wengine wako kwenye hospitali mbalimbali, taasisi mbalimbali. Lengo ni moja tu, tunafanya usafi katika kuadhimisha siku hii. Si kwamba siku zote huwa tufanye usafi. Tuna kila mwisho wa Jumamosi, kila mwisho wa mwezi tunafanya usafi wa pamoja, lakini pia kila Jumamosi wananchi wanafanya usafi katika maeneo yao, kila mtu katika eneo lake. Kwa hiyo kimsingi tuwashukuru sana wenzetu Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kujitokeza na kushiriki nasi kuonyesha jinsi gani jeshi letu liko karibu na wananchi, tukishirikiana pamoja katika shughuli mbalimbali za kijamii. Kwa hivyo tunawashukuru sana kwa nafasi hii, tumekuwa nao tangu asubuhi sana mapema mpaka wakati huu ambapo tunazungumza bado tuko nao, tukihakikisha kwamba eneo linaendelea kuwa safi na vyote ambavyo vimefanyika vinakuwa tunahakikisha takataka zinawekwa vizuri, lakini pia maeneo yote ambayo yamefanyiwa usafi yanakuwa katika mazingira yanayostahili kuwa. Kwa hiyo kwa kifupi tunaungana na Watanzania wote kama wilaya ya Kigamboni katika kuadhimisha siku hii muhimu, tukitoa ujumbe tu kwamba sisi ni Watanzania na tutaendelea kuwa Watanzania tuliokuwa kitu kimoja bila ya kujali huyu ametoka upande gani na huyu ametoka upande gani. Paswa kuithamini na kusherehekea kama kwa njia tofauti tofauti, si ndio?
Asante.
Yes. Kwa hiyo sisi Watanzania tutaendelea kuwa kitu kimoja. Na viongozi wetu wametupa hiyo njia, wametuonyesha na bado wanatuongoza kwenye mstari huo kwamba sisi wote ni kitu kimoja, haijalishi umetoka wapi. Na hili ndio swala ambalo linatupa nguvu wakati wote.
Naitwa Ernest Mafimbo Ndamu, mstahiki meya wa manispaa ya Kigamboni. Kama mlivyoshuhudia waandishi wa habari, hapa kuna makundi mbalimbali. Kuna kamandi ya jeshi imeleta ushiriki watu wake hapa, lakini pia watumishi na wananchi kwa ujumla wa kata yetu ya Vijibweni na kata za jirani. Wote kwa pamoja tumeshiriki katika zoezi hili la kuadhimisha sherehe za Muungano tarehe 26 mwezi wa 4 2022. Lakini kubwa zaidi ni kwamba safari hii kumekuwa na staili ya aina yake. Miaka yote mmezoea tunafanya sherehe hizi tukiwa tumekusanyika mahala fulani, mmekaa, kuna meza kuu, watu wana adresi pengine umuhimu na mambo mbalimbali. Lakini kwa zoezi lile la namna hiyo linafanyika Dodoma makao makuu, ukumbi wa Jakaya Kikwete. Sasa wananchi kwa ujumla nchi nzima tumekuwa na maelekezo ya kuwa tuazimishe sherehe hii kwa namna ya kufanya usafi at least maeneo mbalimbali, taasisi mbalimbali za kiserikali kama mlivyotuona sisi tuko Vijibweni. Kwa ujumla ni kwamba ujumbe ni ule ule, ni kuonyesha dunia na pia kuwapa elimu wananchi mbalimbali kujua umuhimu wa hii siku. Kama imeweza kuwekewa maelekezo kwa nchi nzima, maanake ni kwamba muungano wetu ni muhimu.
Kwa majina naitwa Hussein Mtondo, ni mkurugenzi wa kampuni ya Five Point Real Estate ambayo tunahusika na masuala ya uuzaji wa viwanja hapa Kigamboni. Nashukuru kupata nafasi hii kujumuika na ndugu zangu hapa katika zoezi la usafi ambalo kuna viongozi mbalimbali na sisi pia tumekuwa ni sehemu ya kujumuika kwenye swala hili la kimaendeleo. Tutafurahi kwamba tuko pamoja na tumepata nafasi hii, ni jambo zuri kweli, lakini pia sehemu mbalimbali ambapo ujumbe huu unafika, kila inapojitokeza shughuli kama hizi za kiserikali ni muhimu wananchi kujitolea na kuonesha umoja kushirikiana juu ya swala hili.
Kiukweli mkuu wa wilaya ya Kigamboni ni mtu wa watu, anajitolea kusema kweli. Kwa hili limetugusa moja kwa moja na sisi tukaamua kuja hapa kushirikiana naye bega kwa bega. Tukiangalia historia huko nyuma ni mtu ambaye anajichanganya sana na watu. Kwa sisi tumeona tujitoe vile vile kuweza kumpa kampani hiyo.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.